Vile vile TPDC wanahusika na miradi mikubwa ya gesi na mafuta, mradi kama wa EACOP, mazungumzo ya mradi wa LNG na vitu vingine vingi ambavyo wanashughulika navyo. Sasa wanafanya kazi kubwa nzuri sana na kuna room ya kuendelea kuboresha kile ambacho wanakifanya. Kwa mfano hapa ndani nilikuwa naongea na Gasco. Gasco ni taasisi ambayo ni subsidiary company ya TPDC au Kiswahili ni kampuni tanzu ya TPDC. Sasa Gasco kwa muda mrefu imepata uzoefu katika eneo la kujenga na kusimamia miundombinu. Wanajenga mabomba ya gesi, wanasimamia processing plant ndio wanaoiendesha kule Madimba na Kinyerezi, na wamejenga mabomba katika maeneo kadhaa ya jiji la Dar es Salaam. Wamejenga mabomba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Sinza, kwenda Mbezi Beach, Mikocheni na kwingineko. Na pia wanajenga mabomba sasa hivi kule Mtwara. Sasa mimi ninachowaambia Gasco ni kujitangaza zaidi. Kuna Watanzania wanahitaji huduma ambazo Gasco wanazitoa, lakini Gasco hawajawahi kujitangaza kiasi cha kutosha, na nadhani hii ni fursa kwenye maonyesho kama haya ya kuifahamisha public kwamba wanafanya vitu kama hivyo. Kwa mfano, Gasco wanajenga vituo vya mafuta. Sasa sijui ni watu wangapi wanafahamu Gasco wana uwezo wa kujenga vituo vya mafuta. Wapo wafanyabiashara wanajenga vituo vya mafuta na wakati mwingine hawajui contractor wa kuwajengea kituo wanampata wapi, lakini tuna taasisi yetu hapa ya Gasco wana ujuzi na utaalamu wa kujenga vituo vya mafuta. Gasco wanajenga vituo vya CNG vya kusambaza gesi na kuweka gesi kwenye magari, na watu wengi hawajui kama wanafanya huduma hiyo. Kwa hiyo kama kwa mfano mtu ana kituo cha mafuta na angependa kuongeza na huduma ya kutoa au kuweka gesi kwenye magari, Gasco wana uwezo wa kutoa huduma hiyo, wanaweza kujenga vituo hivyo. Sambamba na Gasco tuna taasisi zetu nyingine hapa. Tuna Tanoil wanashughulika na mafuta, tuna TPDC wenyewe kampuni mama ambayo inashughulika na mambo mengi, bomba la EACOP na kusimamia mambo ya gesi, upatikanaji wa gesi nchini na kadhalika. Kwa hiyo ni taasisi ambayo tunavyoitazama na tunavyoiandaa tunataka iwe na mchango mkubwa zaidi katika uchumi wa nchi yetu, na eneo ambalo tunataka waongeze ushiriki wao katika uchumi ni eneo la gesi. Tunataka gesi iliyopatikana nchini isambae kwa haraka zaidi, isambae kwenye vituo vya kujaza kwenye magari, lakini isambae majumbani. Na nilikuwa nazungumza na wenzangu hapa wa TPDC, changamoto yangu na hatua ambazo kwenye wizara tumekuwa tukifanya ni kuona jinsi ambavyo sekta binafsi inavyoweza kushirikishwa zaidi katika usambazaji wa gesi majumbani na gesi za kwenye magari. Kama tukiendelea kumtegemea TPDC mwenyewe na akaendelea kufanya hivi hivi anavyofanya sasa, itachukua muda mrefu kuwafikia Watanzania wengi. Lakini tukishirikisha sekta binafsi wakaweza kusambaza mabomba kwa ajili ya gesi ya majumbani, wakaweza kujenga vituo vingi vya CNG, wakaenda mpaka mikoani, haraka sana gesi hii tulionayo itasambaa haraka. Na mtakumbuka kwenye hotuba ya bajeti ya waziri wa nishati ambaye pia ni naibu waziri mkuu, aliweka wazi kwamba tunaongeza vituo vingi vya gesi hasa ya kujaza kwenye magari, tukianza na jiji la Dar es Salaam ambapo mpaka kufikia mwaka kesho tunataraji kuwa na zaidi ya vituo 30 katika jiji la Dar es Salaam. Na mpaka kufika mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa tumejenga vituo Muhimbili, tumejenga vituo Kibaha, tumejenga vituo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tutakuwa na kituo Sinza na kutakuwa na vituo vingine Mwenge, vingine vitajengwa kule Goba, vingine Mbezi Beach, kutakuwa na vituo vinajengwa huku Mbagala, na baadhi vitajengwa na TPDC, baadhi vitajengwa na sekta binafsi. Ila TPDC amejiongeza kidogo, pamoja na kujenga vituo kwa mfumo wa kawaida ambao tumeuzoea, analeta magari ambayo ni mobile, yanatembea. Kwa hiyo gari inaweza kwenda ikafika mahali ikapaki, ikaanza kujaza gesi kwenye magari.
Hii ya kuwa na kituo kimoja tu cha Ubungo Maziwa na kule airport tutaachana nayo ndani ya mwaka huu mpaka mwaka kesho, ambapo tutakuwa na magari mengi yanazunguka katika jiji. Wewe ikifika mahali inapaki. Kwa mfano wanaweza kuamua leo gari hii itapaki Mwananyamala.